Ni wakati mwingine tena, nafikiri tuliishia peji namba 3. Peji namba 3. Kwa tunaweza kuendelea hapa kutoka kwenye peji namba 3 na stori yetu kutoka kwenye hichi kitabu chenye peji au kurasa 698. Aha. Kwa hapa alikuwa anasema the astronomical programs that were initiated during Elzevirian Tigris continue, though some decentralization of astrology seemed to have occurred during this time. Perhaps, yani kwenye hicho kipindi cha karne ya sita, perhaps indicating that the astrologers did not enjoy the same level of support under the Persian king that they had under the previous rulers. Mm-hmm. Sasa kwamba wafalme waliokuwa wameshapita walikuwa wanawapa kipaumbele hawa wanajimu, lakini mfalme wa Persian hakutoa hicho kipaumbele sana, kwamba hivi vipaumbele havikulingana. Mm-hmm. Kabla tujaingia kwenye namba 4, hebu tusome hapa hii nukuu ya ukurasa namba 3. Anakwambia kwamba the majority of our surviving sources of Mesopotamia astrology date to this time period according to Rochberg Hutton, new evidence for nafikiri ni nukuu ambayo haiwezi kusaidia chochote kwa hapo. Hebu tuendelee. Ehe, kwa amesema kwamba mfalme wa Persia hakuwapa kipaumbele watu wanajimu kama viongozi wengine ambao walikuwa wamekwisha pita. Ehe, by the fifth century, karne ya tano, the zodiac becomes standardized to consist of 12 signs that were exactly 30 degree in length each. Kwamba okay, baada ya karne ya tano hiyo ilikuja hii zodiac. Kama ambao hamfahamu kuhusiana na zodiac, unaweza ukaenda hapo ka Google habari ya zodiac. Si nikwambiaje, zodiac inakuwa na nyumba zake zile zinakuwa 12. Ndio kinachozungumziwa hapa, ambao hamjafahamu, hamjasoma somo kidogo, unajimu ndio unapitia pitia kidogo habari ya unajimu, unaweza ukaelewa kidogo habari ya hii milango 12 ya unajimu, unaweza ukapitia, ndio hiyo zodiac. The zodiac becomes standardized to consist of 12 signs that were exactly 30 degree in length each. Tutaelewa zaidi huko mbele. Prior to this time, the zodiac was uneven because the zodiac constellations that fall on ecliptic have different sizes, which with the same being very large, e.g. Virgo, and other being relatively small, Cancer, which while the Mesopotamian do not appear to have associated many of the qualities with the zodiac signs that later become common, such as gender element, planetary rulership. This standardization of spaces occupied by signs in 5th century was important step because it was necessary precursor for the later introduction of those concepts. Hichi kipengele amekiongelea hapa kwa sababu ukiangalia saa hizi utakuta kwenye habari ya unajimu kuna nyumba 12 ambazo zinagawanywa kwenye mduara ule. Ule mduara unachorwa alafu unagawanywa mara 12. Kila hiyo inakuwa na nyuzi za senti, zile nyuzi za centigrade inakuwa na nyuzi, inakuwa na degree ngapi? Inakuwa na degree 30. Japo kuwa kinachozungumzia hapo kwamba zingine zilionekana kubwa sana, zingine zilionekana ni ndogo. Kwa mfano kama kansa. Hawa kansa hii watu wanasema watu wa nyota ya saratani, na hawa Vigorian. Vigorian hao ni watu gani hao? Wazee hao bila shaka hao watu wana wa Vigorian hawa si wanahitaji Kiswahili, unaweza ukagoogle hapo.
Aha, ndio kinachozungumziwa hapa kwamba nyumba hizo ziligawanywa kwa mfumo huo hapo, kila hiyo ilikuwa na nyumba ilikuwa na digrii 30, lakini zingine zinaonekana kubwa, zingine zikaonekana ndogo. Lakini kitu cha msingi hapa nazungumzia kwa sababu hii ilikuja kuwa kama utangulizi wa kile ambacho tunacho siku za sasa hivi ambao kina exist hadi sasa. Kasome hiyo na hapa atakwambia habari ya hizo zodiac. Aha. The fifth century was also pivotal turning point because the concept of natal astrology appeared to have been introduced around this time. Karne ya tano ndiyo chati za kuzaliwa zilikuwa zina hii habari ilianza kutamba, ilianza kushamiri, ilishika hatamu chati ya kuzaliwa, kwamba mtu anaweza kukutabiria maisha yako kwa kuangalia wewe umezaliwa tarehe gani, muda gani na eneo gani. The earliest surviving birth chart date to the hiyo hapo. Aha, kama hivyo birth chart, chati za kuzaliwa hizi. At the present time there are total of 12 8 28 known birth charts that survived from Mesopotamian tradition, kwamba zilikuwepo chati kama 28 ambazo zilikuwepo hadi miaka ya 400 kwenye utamaduni wa Mesopotamia. None of these charts are particularly elaborated. The primary list which sign of the zodiac each of the seven tradition later were located in the day of the native base, and they very little technical or interpreted information accompanying them, which is this chart make clear, though, is that by this time astrologers had take its area celestial phenomena could be of omens of. Sasa hapa anachokiongelea hapa kwamba hizi ziligawanywa, sawa, ziligawanywa, lakini baada ya kugawanywa, kila hiyo ilikuwa na waliweka kama kila hiyo ina mtawala wake eh, kila kwamba sayari fulani ikifika sehemu fulani ndio ina athari yake kubwa inakuwepo hapo. Yaani mtu labda kwenye mzunguko sayari ikiwa sehemu fulani eh, sehemu ikiwa kwenye labda kama kwenye kasa hivi inakuwa na nguvu. Kwa hiyo wanakuwa wanasema kwamba okay, mtawala wa hili eneo ni sayari fulani, ndio kinachoongelewa. The development of natal astrology was connected to and complemented by the introduction of ancient equivalent. Yep. Astrologers no longer had to personally observe the sky in order to know where the planets were on certain date. Instead, they could look up in this prepared text where the planets were in the past or where they would be in the future. This crucial for the practice of natal astrology because it would then allow us to calculate personal birth chart simply by knowing the date they were born, while the observation component of astrology continued in some form for many centuries. It was at this point that sasa hapa anachokiongelea kwamba haya maendeleo ya kutafuta birth chart ya mtu yaliendelea kwa kutumia zile rekodi ambazo walikuwa wameshaziweka za zamani, wanazitumia kucalculate kwamba kutokana na mpangilio wa tarehe hii huyu mtu anakuwa kama hivi, kwa sababu mzunguko unakuwa unajirudia, unakuwa unajirudia na hizi magimba zinakuwa zina hizi magimba zinakuwa zinafanya mzunguko wake huo ambao unakuwa unajirudia. Kama dunia inakuwa inajizungusha siku mia tatu ngapi hiyo kwa mwaka, mwezi mwenyewe unajizungusha kama hivyo. Kwa hiyo sasa wakawa wamesha note, wame keep records. Kwa hiyo kama mtu akizaliwa tu anaangalia tu mtu akizaliwa tarehe hizi, mpangilio unakuwa kama hivi eh? Na kwa sababu kipindi hicho wakawa wamesha kwa developed hadi masuala ya mahesabu, Ikawa ni rahisi hata kucalculate kwamba itakuwaje. Sasa tuendelee hii story, tuendelee kuipitia na ukumbuke kitu kimoja ambacho ukumbuke, tunazungumzia Hellenistic, tunazungumzia hii hapa, tunataka tupate hii anaposema Hellenistic astrology kuna nini hapa, tutapata storia.